So hivyo venye Wakenya waliamua kwenda viral ni lazima kuomoka, ni lazima mazee, chance yote imepatikana ndio mzee unatumia. Any opportunity mazee, opportunity kinok unaamka nayo, unasimama nayo mara hiyo hiyo. So wase wana trend huku nje without knowing that they are trending. Unaona, mtu tu unaamka unajipata unaenda viral kitambo. And again, hizi video za YouTube za TikTok zina spread fast, si ndio? Unaweza pata ndio umeshare video saa hii, okay, maybe umeupload video saa hii, kabla ifike 6 hours utapata hiyo video imekuwa shared na almost 100,000 watu wengine, unaona. So unapata video imecirculate hapa chini, ukifikiria kudelete video unapata wasee wako na hiyo video kitambo. Now wasee wana trend kwa sababu ya mtu ana save video, ana repost, unaona, ana save, ana repost, ana save, ana repost. Unapata mtu labda ako na IG, ako na Telegram, ako na Facebook, ako na nini. So hizo account zote zenye msee ako nazo ako na, unaona, mtu anaweka hapo hivyo kitu yote yenye ameipata. So the moment umepost kitu YouTube ama umepost kitu yoyote like umeipost labda kwa kujua ama tu ulipost bahati mbaya ile tu ya nini, kwenda ukienda kuangalia tena unapatanga imeshaenda, unaona. Na huwezi niambia utavuta kwa sababu wewe utaidelete kwa your account, but unapata kuna mtu mwenye alisha ipost na ameifanyia vitu zingine, like mtu anachukua video anaundia, anaimodify, anaiedit, anaongeza vitu zake, anapost. Mtu anaongeza videos, anaongeza 1 2 3, anapost. So hivyo ndio unapatanga video imecirculate within one day. Hata siku ni masaa mingi sana, within one hour, like one hour pekee inatosha msee kuwa umepatikana kwa kila platform, umetrend social media mbaya, utajipata una trend Nairobi Gossip kila mahali. So kuna trending zingine zenye zinakuanga za maana, like okay, hujuangi kama ni ya maana ama ni muhimu, na mara mingi hizi trending zinakuanga zile za yani ni msee tu maybe video ilichukuliwa kama msee amejificha, maybe labda video ilichukuliwa tu msee kisirisiri, unapatanga kitu kama hiyo, unaona. So of late kumekuwa na video ya huyu madam fulani anajiita Mama Mboga, amekuwa na trend huku nje mbaya sana kwa sababu ya hizo video zake zenye zilikuwa leaked, una get? So hizo video zilikuwa exposed, like mtu alikuwa ameamua kuleak hizo video, alikuwa anataka kuexpose huyu madam, huyu mama, juu ni mtu mwenye ako na wajukuu, so mtu mwenye ako na wajukuu ni mama, so alikuwa anataka kumuexpose. Haina shida kumuexpose, hiyo deal yake ikaenda through, aka expose, akaweka mavideo, akaweka kila akapost hiyo video kwenye aliweka, unaona. So uniambie huyu ni msee mwenye anatumia Facebook, anatumia TikTok, anatumia IG, anatumia like social handle zote yeye ako nazo, anaweka kwa hii, anaweka kwa hii, anaweka kwa hii. So wewe ukizubaa, ukiangalia hivi kitambo imefikia umati ya wasee, unaona. So hiyo tu venye ile video ule madamu ili circulate huku hivi, imetrend, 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 kumbe ilikuwa ina circulate for good. Unajua like okay, mara mingi wanasemanga God akiwa upande wako, hata adui wenyewe watakusaidia kufanikiwa, unaona. So God akiwa upande yako, when God is on your side, hata adui zako wenyewe watakusaidia kutrend. So madam akakuja aka apologize kabisa, akamwambia niaje, mimi yenyewe nilikuwa kosea na niko hivi na hivi na hivi, nyinyi mnisamee. Akasema "Ah, mnisaidie kufanya kitu fulani na fulani, like ninaomba usaidizi kwa Mkenya yeyote ama kwa serikali, mimi life yangu kidogo haileti shangwe, unaona." Kumbuka Wakenya wana watch, si serikali ina watch. Wakenya wana watch plus serikali ni Wakenya, si ndio? Si we make the government, we make the government, yeah. So we are the government, na ndio maana kila wakati unasikianga wanasema listen to the people, si ndio? So wakisema wamesikia kuna mtu amejitokeza, ame surprise ule, amempatia shamba, amempatia shamba.
Sasa nimeamua aje, ploti moja yangu ya Juja Farm yenye nauza 600,000 nitakupatia, na tuone kama hawa watu wa online watakubali kukuchangia Pesa wakujengee, tukuhamie, tukuhamishie Juja Farm utoke Meru. Asante.
Shamba ina cost 600 and something okay, plot Juja. So madam ameshapewa nini? Ameshapewa at least kashamba kenye anaweza invest hapo hivyo, unaona. Na Wakenya nao wakiamuanga kusupport, wanakusupport vizuri sana. So najua lazima kuna wenye watampelekea food, kuna wenye wamempelekea vitu mob, unaona. Kuna wenye labda watampatia job, kuna wenye watampatia vitu mingi sana, unaona. So kuna ile kutrend ingine yenye ukitrend mtu anaweza dhania maybe ina okay, unaweza trend kwa mabaya lakini watu waone, watu ikusaidie bado, unaona. Like unaweza trend na ubaya, like kama ule madamu hiyo video zake nazo zilikuwa hiyo sio, huwezi sema oh ni advising, hapana, si advising kwa community, unaona, kwa sababu ni video chafu, unaona. But hiyo kutrend ya hiyo videos ilifanya now amepata at least plot mahali, na niko sure deals mob zinakam hapo hivyo, lazima ako ndani ya maziwa, ako fiti hapo, hapo amepangwa, unaona. So ametrend yes na ubaya, but at least amepata kitu kwa kutrend kwake, unaona. Like kutrend yake je, kwenda kwake viral haijampatia hasara ama haijamcost sana. In fact imemsaidia kupata kazi, imemsaidia kulink up na makampuni mob. Utasikia mtu amemwitia mattress, mwingine amemwitia vitu za nyumba, furnitures, unaona, mtu atapewa TV. Okay, kuna dem fulani hapo Kisii alipigwanga kwa sababu mtoto wake, kwa sababu alikuwa na mtoto mdogo sawa sawa, na mtoto alikuwa anasikia njaa, so akaona "Ah, kitu nitafanya, wacha tu nitafutie mtoto at least kitu ya kukula." Akaona, na unajua kama mtoto akitaka kukula ametaka kukula. Wewe kama ni mzazi, mtoto akitaka kukula ametaka kukula, wewe jua venye utafanya. Mtoto hawezi elewa ati wewe una pesa ama hata kama wewe ni mgonjwa hataki kujua. Masaa yake ya kukula ikifika, yeye tu ataanza kulia. So madamu akakaa hivi akaona, eh, mimi sina kitu, wacha tu niingie kwa jirani, wacha niibe. Sawa sawa. Yes, alienda akaiba unga ya chapati. So alikuwa in fact alikuwa anataka kuiba unga ya ugali at least akoroge uji. Bahati mbaya akapata unga ya chapati. So akatoka na hiyo unga ya chapati, akamwacha tu niende nayo, hata kama nakoroga unga ya chapati ya uji, tutajaribu hiyo, mtoto wangu asikae na njaa. Bahati mbaya akashikwa, akagongwa vibaya sana, akapigwa, na kuna msee alikuwa na rekodi ile clip, unaona. So ikaenda viral, kwenda viral ikafikia Eric Omondi na timu yake ya Sisi kwa Sisi, unaona. So ule madam bado akasaidiwa na Wakenya, ni aje akajengewa nyumba, akafunguliwa kashop at least. Like Wakenya huwa wana come through ile design noma, bora tu mtu like kuna kwanga na unity fulani Wakenya wakiamua kukusurprise, unaona. Wakenya tu wakiamua ni wewe, ah, hata shetani atasikia vibaya. So kuna ile design yenye unaweza expose msee ama unaweza fanya msee ukidhani una expose msee kumbe unamsaidia. Unaweza dhani una expose msee kumbe unamsaidia. So watu wenye mnadhania kuexpose msee una like una maybe unamfanya akose marafiki na akosane na watu wa familia. Maybe unafungulia msee manjia zake zenye zilikuwa zimefunguka hapo, labda sasa ndio nyota yake inang'aa. Hmm? Hapo sasa ndio unapata maybe nyota yake inang'aa. Kuna kutrend zingine nakwambia unajipatanga tu na trend, unajipatanga tu na trend. So huyu mama mboga hivyo ndio ameangukia deal, na najua deal mob zinakaa, deal mob zinakaa. Ule mdemu mwenye alipigwa kwa sababu ya unga ya chapati, Wakenya walikam through mbaya, wakambaia ploti, wakamjengea nyumba, viti zikapeanwa, akapewa viti, unaona, akapewa viti, akapewa TV, like kila kitu yake, kitu yote inahitajika kukua kwa nyumba aliwekewa, unaona, na hata hakujua kama ana trend, unaona, hakujua kama ana trend, hakuwahi fikiria kama ana trend. Yes, alitrend kwa mabaya, kwa sababu huyu msee alikuwa anaona like alikuwa anamuexpose, unaona, Kuna mtu amepigwa kwa sababu ya nini, yeye hata hakuwa anajua. Na niko sure watu wenye wana recording wana capture hizi videos hawajuangi kama itatrend. Yeye tu anaona, ah, wacha tu nirecord. Msee labda ako na account anaona leo sija post kitu, acha ni post, acha niwapostie hii, unaona, ili ndio account ikuwe active kila wakati, but unapata imeomosha msee ama imemweka mahali kwenye inafaa. So kuenda viral kuna venye tu inaweza kusaidia ama ikuweke kwa shida. Kuna huyu boys fulani anaitwa Lewiso anakuanga hapo TikTok. So ile siku yenye walikuwa Kasarani, ile siku yenye walikuwa wameenda kuangalia, walikuwa wameenda body viewing ya Rao. So kulikuwa na mshike mshike hapa na pale, tear gas ikaanza kutupwa, watu wanatoka mbio. So Murkomen akatoka akawa anakuja kusaidia Grao. Kumbe Lewiso alikuwa huko hivyo saidia chini, akona, ah, sasa nichukue hii clip ya Murkomen. So sijui kama ile masaa hiyo hiyo masaa ndiye alichukua video na audio ama alirecord audio baadaye, sijui. But sasa alipost tu ile ya, na niko sure akipost alipost 50, alipost ile ya, sijui ni post ama niwache. But sasa tunajua ile kupost imemsaidia sana kwa sababu walikutana na Murkomen, na once umekutana na hao watu ya gava, obvious mtu hawezi kuacha bure. Una get hapo, unajibonganga unasema ni aje, nataka uni support na kitu fulani, mimi ni content creator, at least nibaie kamera mzuri, Yeah, nibaie kamera mzuri. So kuna trending zingine zenye haujuangi ukitrend, but inaweza kusaidia wewe tu kwenye utajipata ukitrend, usitake kujua, wewe fanya vitu crazy. Mimi si advise mtu afanye kitu yenye anajua itamuumiza ama itamuaibisha ama itamharibia jina, but yeah, siku yako ikifika na imefika. So make sure umelike, umesubscribe na umeshare hadi.